Ni kesho dirisha dogo la usajili litaenda kufunguliwa na mambo ya usajili yataenda kuanza rasmi kabisa. Ni usajili utakaofanyika kwa muda wa mwezi mmoja, ambapo vilabu tofauti tofauti vimeshaanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji na kujua basi wanamtoa nani ama wanamuingiza nani. Sasa mimi niko pale Kariakoo Msimbazi, kuna mtu anang'olewa bana kunako kikosi cha Simba. Kama ulikuwa hujui, basi hii hapa unaisikia live kabisa kutokea ndani ya Dream Online TV. Kuna mtu ambaye anang'olewa kwa kishindo tu pale, na nadhani mbadala wake amekwisha kupatikana. Tetesi ni nyingi, kuanzia kesho na kuendelea, basi tutapata kushuhudia kile ambacho sisi tunakiamini. Sasa mimi nakwambia tuendelea kutufuatilia. Sauti unayosikia ni Sport Lady Ray Kavishe, na niko hapa kukuletea kutokea pale katika kikosi cha Simba ni nani ambaye anang'ooka kunako usajili wa dirisha dogo. Kuelekea kufunguliwa kwa dirisha dogo msimu huu katika Ligi Kuu Bara, inaeleza kuwa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba Sports Club wanaweza kuachana na mchezaji mmoja kutokea Brazil. Haijajulikana mpaka sasa ni nani ataachwa, lakini tetesi zilizopo zinasema Wilker da Silva anaweza kuachwa kisha kusajiliwa mbadala wake. Inaelezwa kuwa Simba hawajaridhishwa na kiwango cha mchezaji huyo mpaka sasa kutokana na kushindwa kuonekana kuonyesha kile ambacho wengi wametarajia mpaka sasa. Taarifa zilizopo zinasema wakati kocha Mbelgiji Patrick Aussems akisema anahitaji striker wa maana, Simba imemlenga kusaka mchezaji huyo kutoka katika nchi ya Afrika Mashariki na Kati. Dirisha hilo la muda mfupi litafunguliwa kesho Novemba 15, tayari kwa timu kuanza usajili. Bana, ndo kama hivyo, striker ambaye atakuja kuziba nafasi ya Wilker kama atatoka kweli, basi anatokea kule nchi ya Afrika Kusini. Stay tuned na Dream Online TV kujua ni striker gani huyo kutokea Afrika Kusini anaweza kuja kuliziba pengo la Wilker Henrique da Silva. Mimi naamini kwamba hela ambazo analipwa Mbrazili huyu, basi mimi najua zinaweza kuwa zitamleta Mwafrika ambaye ni bora kuliko hata huyo Mbrazili ambayo ameweza kuja kuletwa kucheza hapa Simba. Mpaka sasa hivi ambaye ameendelea kufanya vizuri basi ni Fraga. Fraga amepokelewa na wengi, Gerson Fraga amepokelewa na wengi na kupendwa na anaipambania timu yake. Ukimkuta anacheza na Pascal Sejiwa basi utapenda sana. Kwa hivyo kwa Fraga hawatojutia, lakini kwa upande wa Wilker da Silva, yeye akicheza mechi za bumper to bumper ni lazima utamkuta ni majeruhi. Kwa hivyo sicho ambacho Simba walikuwa wakikitaka, kumlipa mtu pesa nyingi, lakini pia kuendeleza hasara za kutibiwa kila iitwapo leo. Basi sidhani kama kuna kitu ambacho ameweza kukionyesha Wilker kunako ligi kuu, hajafunga mechi hata moja. Sasa bado kwa hela ambazo wanaweza kulipwa Wabrazili hawa, mimi naamini bado Simba wanacheza patapotea. Kama watachukua maamuzi hayo kweli kama ambavyo habari zimetufikia, basi naamini watakuwa wamefanya kitu ambacho ni sahihi cha kuachana na Wilker Henrique da Silva na kumleta mbadala wake kutokea nchini Afrika ya Kusini. Kuanzia kesho tutapata kujua nani ni nani, nani atafanya nini. Wengi wanaamini kwamba hakuna Brazili mwenye ubora wa Kibrazili anaweza kuja kuchezea nchini Tanzania hata siku moja. Yaani kwa wachezaji wa Kibrazili wanaokuja Tanzania hawa basi utawakuta kwenye zile ligi hata daraja la kwanza hawapo kabisa. Kwa hivyo mimi sidhani kama kuna Mbrazili ambaye anaweza kuja kufanya maajabu makubwa mno ambayo tunayaona kwa watu kama kina Meddie Kagere, kina Emmanuel Okwi na watu wengine kama hao kutokea Afrika. Kwa hivyo ambacho atakifanya Simba, mimi nawaunga mkono, nadhani watakuwa wapo sahihi kabisa, yasije kutokea yale ya kina Jojo pale Yanga ambapo yalitokea maneno ya hapa na pale aliposajiliwa Mbrazili, lakini kweli maneno yalikuwa yapo sawa. Hata kwa upande huu wa Simba Sports Club walipoweza kushusha takriban wachezaji watatu wa Kibrazili, maneno yaliibuka mengi, lakini nadhani maneno yale matunda yake sasa yameanza kuonekana. Wataanza kuacha mmoja mmoja mpaka watamaliza wote, lakini mimi kwa upande wa Gerson Fraga bado namuona yupo sahihi. Labda tuangalie au kina Vieira pamoja na Wilker Henrique da Silva wakiachwa, basi kutakuwa hakuna tatizo.
Mimi nadhani wako sahihi na wafanye kile ambacho wenyewe wanakiona ni sahihi. Wilker hajacheza mechi nyingi sana. Sasa sijajua kuna ubora gani ama kuna faida gani ya kusajili striker ambaye hawezi kucheza. Kwa upande wa Simba mastriker bado ni utata kwa kuwa John Raphael Bocco basi mpaka sasa hivi hajaweza kuwa sawa ili kuweza kuendelea na kile ambacho kinaaminika katika kazi yake ya ustriker huo. Bana, msimu uliopita striker tatu zilikuwa ni matatizo. Hapa nikimzungumzia Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Emmanuel Okwi. Sasa nadhani wangezunganisha zile pesa za Wabrazil afu wakampa Emmanuel Okwi, basi mambo yangeendelea kuwa matamu kama ambao walikuwa wakifanya msimu uliopita na kumaliza msimu wakiwa na idadi kubwa ya magoli kuliko timu zozote zile hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mimi nadhani wanatakiwa washushe striker mwingine. Kwa upande mwingine bado wako vizuri vizuri, lakini kwa upande wa mastriker ndo kama hivyo. Sasa kwa mfano Meddie Kagere akiumia, basi Simba imeisha. Watakuwa wanamtegemea tu Miraji Athumani. Sasa ndo kile kinachopelekea Ibrahim Ajibu kutolewa kuwa kiungo mshambuliaji na kuja kuletwa kwenye upande wa mshambuliaji kamili. Sasa Deo Kanda ukimweka na Miraji Athumani ukuta haui mzuri kama ambavyo inakuwa hivyo. Sasa mi nadhani wanatakiwa washushe striker mwingine ambaye atakuja kuleta mapinduzi makubwa na changamoto ndani ya kikosi cha Simba, kumuumiza mwalimu kichwa kujua amwanzishe nani amweke nani. Yaani kwa sasa hivi akiumia Meddie Kagere, basi Simba naamini wanaweza wakalia. Sasa haitakiwi iwe hivyo, wanatakiwa wote wawe na ubora ambao ni wa juu, wa kiwango cha hali ya juu kama ilivyokuwa hapo awali. Alikuwa basi akikosekana Okwi utamkuta Bocco, akikosekana Bocco utamkuta Kagere, lakini kwa sasa hivi bado mambo ni magumu. Mimi naamini huyo Mwafrika Kusini atakuwa ni machachari sana. Kwa hivyo hebu jiandaeni kumpokea Mwafrika Kusini. Sasa hatujajua ni nani, na tunaendelea kuzidodosa dodosa tutakapopata habari kamili kuhusiana na Mwafrika Kusini ambaye anatua, ambaye ni striker anatua ndani ya kikosi cha Msimbazi ama wekundu wa Msimbazi. Sisi tutakusogezea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Bana, kama ataachwa huyo Wilker, mimi niseme tu kila laheri kwake huko aendapo, aendelee kufanya mambo mengine hata kama ni ya mpira, lakini sio kwa ushindani wa Simba Sports Club. Sidhani kama kuna mfaa kwa kipindi hichi. Sasa wewe mwana Simba, usiye mwana Simba, mwana soka na mdau wa soka, hebu wewe niachie maoni yako kuhusiana na hichi hapa ambacho kinasadikika kwa kuondolewa kwa Wilker Henrique da Silva, lakini kuweza kuletwa Mwafrika Kusini kuziba nafasi ya Wilker Henrique da Silva. Wameweza kumsajili Deo Kanda na Wilker kwa msimu huu, lakini pia Miraji Athumani. Sasa waliweza kuonyesha makali yao at least Deo Kanda, lakini pia mwingine ambaye ni machachari basi ni Shevchenko Miraji Athumani. Sasa mimi niwaambie tu, endelea tu kukaa na sisi kwa ajili ya kupata kila ambacho utakiamini utakipata kupitia Dream, hususan usajili ambao unaendelea. Utapata kuona live kabisa ni nani anasajiliwa, ni nani anatolewa. Sasa hivi tumekudokezea kwamba anatolewa Wilker Henrique da Silva, anaweza kusogezwa mtu kutokea Afrika ya Kusini. Kwa hivyo Mbrazili mmoja aking'oka kati ya wale watatu, mimi naona kama itakuwa sio mbaya sana, kwa kuwa mimi huwezi amini kwamba hela anayolipwa huyo mchezaji kutokea Brazili ni kubwa kuliko ambayo hata analipwa mchezaji wa mzao ambaye anafanya vizuri, nikimzungumzia Miraji Athumani. Kwa hivyo zile hela bora hata ampe Miraji Athumani, kwa kuwa sasa hivi macho ya wengi yako kwa Miraji Athumani. Msishangae basi wakaweza kunyang'anywa kweupe jua likiwa linawaka. Ni wakati ni wao. Ndo kama hivyo Rashidi Juma na yeye ni striker ambaye alikuwa anachipukia kwa uzuri kabisa akitokea Simba B na tunamuonaga pia kunako Simba A akicheza, lakini ndo kama hivyo nilikuletea tetesi hizo kwamba yawezekana kwamba Rashidi Juma akaweza kuachwa na klabu ya Simba kwa kile kinachodaiwa KMC wanamtaka, na tayari Simba hapo mezani na wataweza kumtoa kwa mkopo na kwenda kuichezea KMC. Kwa hivyo mimi sidhani kama ni sahihi sana Kwa kuendelea kumng'ang'ania Mbrazili kama wana uwezo wa kumtoa Rashidi Juma, Mbrazili ni nani asiweze kutoka? Niachie maoni yako kuhusiana na chochote ulichoweza kukisikia hapa, na sisi tutakuthibitishia kwa kuangalia maoni yako kwa kuyasoma katika story inayofuata. Sports Lady Ray Kavishe kwa niaba ya benchi zima la Dream Online TV ni kusitu, endelea kutufuatilia kwa kuwa habari bado ni nyingi, hususan za usajili kuanzia hapo kesho. Nikutakie tu wakati uliomwema kwako, endelea kutufuatilia.